Tengeneza bado umakini tu wa kumalizia, lakini yote kwa yote ni bora zaidi kama ufunge usifungwe, ili kuweza kutengeneza confidence na kurekebisha makosa yanayoendelea. Kwa hiyo niwapongeze vijana wangu kwa sababu kuna improvement ya kutengeneza nafasi, lakini utumiaji imebaki sehemu ndogo ambayo tunaenda kufanyia kazi kabla na mechi ya Namungo ambayo tutacheza away. Msingi sasa hivi ligi kuu ya NBC Premier League haina cha nyumbani wala ugenini. Ukifanya makosa sehemu yote unaweza ukaadhibiwa. Kwa hiyo ni lazima uwe makini nyumbani, uwe makini away. Kwa hiyo sisi tunachukulia kila mechi yoyote tutakayocheza hata away tunachukulia kama tuko home. Kwa hiyo hata Dodoma pia ni timu bora, umeiona imesheheni wachezaji wengi wenye experience. Kwa hiyo ndio maana game ilikuwa ya ufundi mwingi, ukifanya makosa unaweza ukapigwa. Kwa hiyo ndio kilichotokea.
Hii ni ligi, ndio kwanza tumeanza mechi ya tano. Kubwa game ilikuwa ngumu, tactical game ilikuwa ngumu sana.
Ukitazama wapi hasa ambapo pamechagiza timu yako kutopata walau hata goli, kwa sababu tumeshuhudia mechi iliyopita imepata nafasi ya kufunga magoli mawili, lakini leo pasi na goli.
Kikubwa hata kama hawajafunga wachezaji wangu, lakini nipende kuwapongeza ile tactical discipline, nafikiri wameifuata vizuri na ndio maana umeona tumepata pointi moja. Sio kama hatujataka, tumewataka, lakini hatujaweza kupata goli. Kwa hiyo yote kwa yote tunashukuru kwa kupata pointi moja.
Sawa, timu bila shaka inarejea sasa Jamhuri kama uwanja utakuwa umekaa sawa kucheza mchezo dhidi ya kikosi cha Simba. Unaenda wapi pia Dodoma kuelekea hii game?
Sasa bado. Kwa hiyo hiyo mechi tutaongelea mbele, kwa bado hatujarudi Dodoma. Ndio kwanza hatujatoka hata uwanjani. Umeona tunasafiri. Umeona? Kwa hiyo hatuwezi kuongelea mambo ya mbele wakati bado hapa tulipo. Unaona? Tuongelee leo, leo imekwisha.
Lakini wanasema mara nyingi ligi inakuwa ni marathon, unaandaa timu kwa ajili ya michezo kadhaa mbele.
Bado sisi hatujaanza kuandaa ule mchezo. Kuleta kwenye timu wanategemea wabadilishie timu ifanye makubwa. Umeona? Unaweza ukaleta wachezaji bora. Kikubwa kama hivi tunakwenda lazima uwaunganishe. Hata wawe bora vipi, hata ukiwaweka hapo wacheza hawawezi kuwa bora. Kikubwa mwalimu uwaunganishe ili waweze kuwa nini? Kuwa bora. Kwa hiyo kama leo zimekutana timu bora, na ndio maana unaona matokeo yako sawa.